Wasiwasi.
Naam.
Sikiliza nikwambie, sisi tunapenda michezo. Umeelewa? Mimi hapa unaniona umri wangu, mimi mtu mzima. Umesikia? Lakini mimi napenda michezo. Umesikia? Kama napenda michezo, ninapokaa kuangalia mchezo nataka uende kihalali. Hata tukiangalia kwenye TV, michezo mingi sana marefa wa Kitanzania wanachezesha ovyo ovyo. Umeelewa? Wanachezesha sivyo ndivyo, na ujumbe ufike.
Lakini mama, watu wanasema ukiachana na huo ujumbe ambao umeutuma, wanasema Young Africans leo walikuwa bora sana ndio maana mmefungwa.
Sio rahisi.
Kwa nini?
Wasingeanza Azam kufunga goli la kwanza. Azam wamecheza mchezo. Wamewatoa kwenye mchezo baada ya kuwa wanawapa makosa kila wakati kila wakati. Sisi tunaangalia mchezo.
Mama, unaongea kwa jazba kubwa sana. Hili linatokana na nini?
Naumia kwa sababu gani? Sio Azam tu. Wanacheza Simba na Yanga tunaangalia. Wanacheza sijui timu nyingine tunaangalia michezo tunaiona. Sisi tunapenda michezo. Marefa wanachezesha sivyo ndivyo. Marefa wa Kitanzania.
Ni game hii tu amechezesha ndivyo?
Game nyingi. Game nyingi, sio hii tu. Sio hii, mimi naangalia michezo mingi, sio game hii tu. Wanapocheza Simba na Yanga, wanapendelea, aidha watapendelea Simba au watapendelea Yanga, kuikandamiza timu nyingine wanayocheza nayo.
Kwa umri ulionao ni ngumu sana mtu kuamini kama unadanganya. Pasi na shaka yote watakuwa wamekusikia, lakini neno lako la mwisho kabisa juu ya Azam FC.
Azam nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda. Kufungwa sio kilema na sio ugonjwa, na wanacheza. Azam nawapenda sana na nitaendelea kuwapenda.
Mchezaji gani leo amekuvutia?
Simjui jina.
Umjui jina, lakini unawapenda sana.
Yule mtoto mmoja mdogo mdogo mfupi yule.
Tepsi Evans.
Anacheza sana.
Tepsi Evans.
Anacheza mchezo mzuri sana. Mimi naona, nasikia, naelewa. Umeelewa? Alafu isitoshe mimi Azam damu. Umeelewa?
Uigizi.
Siigizi, nasema kweli.
Kweli.
Alafu sasa nikwambie, pamoja na yote, sio kama nawachukia Yanga, hapana. Mchezo mzuri ukichezwa mtu unaona. Mfano Yanga nani yule mtoto yule? Faisali. Faisali anacheza mchezo mzuri. Umeelewa? Umeelewa? Faisali anacheza mchezo mzuri sana Yanga. Umeelewa? Yaani sio kama mimi napendelea au nini. Umeelewa? Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Imeisha hii, lakini mama pembeni hapo unaonekana ulikuwa unanuiza maneno. Kitu gani ambacho kimekuumiza leo?
Naumia sana sababu mpira umechezeka kwa upendeleo.
Kwa nini mama?
Wamependelea. Kwa sababu gani? Azam mwanzo wamecheza vizuri sana, baadaye wakawatoa kwenye mchezo. Kwa hiyo sisi hatuigizi, sisi wapinzani wakongwe tunazeeka na Azam na tunaipenda kindakindaki, tunaipenda kutoka moyoni, tunazeeka na Azam. Lakini Azam hawa nani Yanga wana tabia kuwatoa watu kwenye mchezo, na Yanga wanavyocheza na timu nyingine wana tabia kupendelewa, wanapendelewa.
Lakini mama, mwisho kabisa, umesema hilo kwa marefa, lakini umeona leo mchezo wa leo mwanzo hadi mwisho. Mchezaji gani ambaye unahisi alikuwa na performance nzuri sana kwa timu ambayo ilikuwa inaishabiki? Nani?
Tigere ndo nampenda sana.
Nani?
Tigere nampenda sana.
Tigere.
Nampenda sana.
Unampenda sana Never Tigere.
Nampenda. Alafu pia naipenda Azam, damu yangu, na siigizi. Siigizi kwa sababu sisi hapa wanajenga, si tupo. Kwa hiyo si hatuigizi, si wakongwe. Tunazeeka na Azamu yetu. Kwa hiyo mimi siwezi kuiga hata kwa sababu watu wamenizomea sana. Kama wewe kweli mkongwe Azam, mbona umevaa hivi? Nikamwambia hivi, ushabiki sio kuvaa. Ushabiki unatoka moyoni. Kwa hiyo mimi napenda kindakindaki.
Hongereni sana, umri umeenda lakini mnaongea kuhusu mpira.
Napenda sana. Kiasi kwamba hata kama nikifa nafunikwa na jezi ya Azam, jinsi ninavyoipenda kutoka moyoni.
Hongera sana mama.
Napenda sana.
Asante.
Asante sana, asante.
Na pole sana. Yes, mtazamaji wa Bona TV, ni mama huyo alikuwa akizungumza kwa uchungu mkubwa sana. Umri umeenda lakini mawazo yao mengi na malalamiko yao ilikuwa ni kwa referee wa mchezo wa leo. Je, wewe binafsi ulikuwa unaridhishwa na performance ya refa ambaye amechezesha game ya dabi ya pili kwa ukubwa hapa Tanzania? Nikiwa na maana mmeridhishwa na vile ambavyo amesimamia sheria 17, lakini hawa wawili walikuwa wakizungumza yale ambayo yapo katika mioyo yao.